Breez Online TV, the world comes to you.
Mahakamani leo kuna nini? Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu mkurugenzi wa mtandao wa Jamii Forum Maxence Melo kulipa faini ya shilingi milioni 3 au kifungo cha mwaka mmoja jela baada ya kumkuta na hatia katika mashtaka yaliyokuwa yanamkabili. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba baada ya kuridhika na ushahidi uliowasilishwa na upande wa mashitaka juu ya mshitakiwa huyo. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Hakimu Thomas Simba amebainisha kuwa mshtakiwa huyo Maxence Melo anastahili adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine, kwani alipaswa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kipindi alipohitajika kufanya hivyo. Awali, kabla ya kutolewa hukumu hiyo, mawakili wa mshtakiwa huyo wakiongozwa na Peter Kibatala waliomba mahakama hiyo kutoa adhabu ndogo kwa mteja wao kwa madai kuwa ni mkosaji kwa mara ya kwanza. Katika kesi ya msingi, washtakiwa wanadaiwa kuzuia polisi kufanya uchunguzi kinyume na kifungu cha 22 cha sheria ya makosa, ambapo kwa pamoja wanadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Aprili mosi 2016 na Disemba 13, 2016 katika maeneo ya Mikocheni wilayani Kinondoni. Wakati huo huo, mahakama hiyo imemwachia huru mshtakiwa namba 2 katika kesi hiyo Mek William baada ya kupitia ushahidi wa pande zote mbili na kubaini kuwa hakuna ushahidi wowote ulioweza kumtia mshtakiwa huyo hatiani. Emmanuel Samuel, TBC.
Mkutano wa bunge wa 11 uliendelea na vikao vyake hii leo ikiwa ni zamu ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kuwasilisha hotuba ya makadirio ya bajeti yake. Tutajadili mengi kuhusiana na bajeti ya tano ya TAMISEMI, lakini kwanza, nini matarajio ya baadhi ya wabunge kuhusiana na bajeti ya tano ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa?
Tunaomba tu kwamba serikali wawape pesa na wakamalizie ile miradi iliyomalizika kabla hawajaanza miradi mingine. Pale jimboni kwangu pia pana jengo linajengwa pale la halmashauri, makao makuu ya halmashauri Rombo. Tangu tumekuwa wilaya mwaka 70 nadhani hatujawahi kuwa na makao makuu ya halmashauri. Ndio najengwa pale jengo la kama miaka 3 hivi, lakini limesimama lina fedha. Wamalizie miradi kama hiyo.
Elimu ya msingi, afya katika ngazi zote za chini ziko chini ya TAMISEMI. Na mimi natarajia kwamba katika bajeti hii ya mwaka huu serikali itatilia sana maanani kuongezeka kwa walimu wa sayansi, lakini na walimu wengine kadri ambavyo mahitaji ambayo yameainishwa kila wilaya. Na labda kwa kifupi tu, kwa mfano kama wilaya yangu mimi ya Urambo tuna upungufu wa walimu wa sayansi 230 na tuna upungufu kwa upande wa sekta ya afya wafanyakazi wapatao 124.
Matarajio makubwa sana na bajeti ambayo inaenda kuwasilishwa ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, na matarajio yangu kama unavyojua sisi watu wa Dar es Salaam tunatamani kupata barabara za kutosha kama unavyojua mitaa yetu na TARURA inafanya kazi vizuri, lakini tunatamani tuwe na masoko ya uhakika.
Kama kupitia bajeti hii kwa kweli, kwanza napenda niseme kwa lugha ya kupiga mstari kwamba awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imefanya mambo ya msingi na muhimu sana kwa Watanzania. Leo hii najivunia katika wilaya ya Busega kwamba na hata katika nchi nzima, si elimu peke yake, si afya peke yake, si miundombinu peke yake, si mtandao ya maji peke yake, na kila shughuli mbalimbali zimefanyika vizuri sana. Na hii inatupa changamoto sana sisi wachaguliwa au wawakilishi wananchi, kwa sababu serikali yetu imejikita katika kuboresha maisha ya Watanzania.
Kwa hiyo tunachokitazama sana ni kwa kiasi gani itakwenda kuongeza bajeti, hasa tunaangalia maeneo mazima kwenye masuala ya uboreshaji wa huduma zetu za afya kuanzia kwenye ngazi ya zahanati, kituo cha afya na hospitali za wilaya. Sababu tumekuwa na maboresho makubwa sana kwenye hospitali za rufaa za kanda, hospitali za rufaa za mikoa, lakini tumeendelea kuwa na changamoto kubwa kwenye sekta yetu ya afya, pamoja na kuweka miundombinu mingi na kuweka madawa mengi, lakini kule chini kwenye level ya ngazi ya kata ambako kuna zahanati na vituo vya afya tumekuwa na changamoto mbalimbali hasa za upatikanaji wa vifaa.
Naam, hayo ni maoni ya wawakilishi wa wabunge. Waziri Jafo, bila shaka pia nawe umewasikia wabunge katika maoni yao wakizungumzia pia kuhusu vituo vya afya pamoja na zahanati. Tulizungumza kidogo kuhusu vituo vya afya pamoja na hospitali takriban 98 katika halmashauri mbalimbali hapa nchini, lakini pia kuna mambo ya masuala ya dawa na vifaa tiba. Hebu tuanze kuangalia sasa kwa kina katika miaka hii minne na wakati leo bajeti ya tano ukiwa umewasilisha tayari bungeni. Tutazame haya ukilinganisha na wabunge wawakilishi wanachozungumza pia.
Kwanza nishukuru kwa sababu wabunge wote toka tunapata kipindi hiki cha miaka minne na kuwasilisha bajeti ya leo, thamani ya wabunge kuona kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko wazi sana. Na niwashukuru kwa kweli wabunge wote, niwashukuru madiwani wote na viongozi wote mbalimbali katika kuweka mambo hayo yote kwa pamoja. Niseme kama nilivyorudia pale mwanzo, nilivyosema pale mwanzo ni kwamba tumefanya kazi kubwa sana. Leo hii hakuna tangazo lolote linalopita katika television bila kuhusisha kituo cha afya, bila kuhusisha hospitali ya wilaya. Haya ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo katika sekta ya afya kuna kazi kubwa tumeifanya. Na ukija kuangalia leo hii katika vijiji mbalimbali, wengine walikuwa hawatarajii kuona majengo mazuri ya kuweza kumhudumia mwananchi wa kawaida huko ndani kabisa, kitu tumeifanya hivyo. Na kazi kubwa tunaenda kuifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba maeneo yote tunaweka vifaa tiba. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wapate huduma vizuri. Lakini hali kadhalika unafahamu kwamba tulifanya juhudi hata changamoto ya watumishi katikati tuliweza kuajiri watumishi takriban 8,000 na plus. Lakini hata hivyo si muda mrefu tena watumishi wengine wataingia tena katika maeneo hayo. Imani yangu ni kwamba tunaenda vizuri na kipindi cha sasa hatujawahi kufanya vizuri kama tunavyofanya hivi sasa. Hii ndio imani yangu kubwa sana.
Naam, asante sana Waziri Jafo. Bado tunaendelea kuzungumza na Waziri TAMISEMI Selemani Jafo. Tumetazama kuhusu katika eneo la afya, tunatazama pia kuhusu swala la elimu, lakini vile vile miundombinu kwa maana ya barabara. Hebu tuangalie katika swala la miundombinu hususan ya barabara ambapo kilomita takriban 74,940 tayari zimekwisha fanyiwa kazi katika miaka hii minne ya TAMISEMI, huku zaidi ya 400 zikiwa ni kwa kiwango cha lami. Unalizungumziaje hili katika wananchi hasa hususan wa hali ya chini?
Ndio maana niseme kwamba wizara hii ni wizara ya wananchi. Mtandao wa barabara tunaohudumia ni takriban kilomita 140,000, ambayo hii ni maana unapozungumzia maeneo yote ya miji, maeneo yote ya halmashauri, lakini mpaka kule vijijini. Na hapa katika miaka minne tumezishughulia kazi zaidi katika kilomita 74,000. Lakini hali kadhalika tumeenda katika suala zima la ujenzi wa madaraja, ujenzi wa makaravati na barabara za viwango mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kazi kubwa inaendelea kufanyika. Leo hii Watanzania wanaweza wakaipima TAMISEMI ilivyofanya kazi chini ya Dr. John Pombe Magufuli ndani ya miaka minne. Miaka hii minne katika upande wa miundombinu ndio tunashuhudia katika miji yetu yote, na maana miji yetu, majiji yale saba, majiji sita. Lakini ukitoa hapa unaenda katika halmashauri za manispaa zote, nenda katika halmashauri za miji yote, ndani ya miaka minne hii ndio unaona uwekezaji mkubwa wa miundombinu ya barabara za lami, utengenezaji wa mifereji, uwekaji wa taa za barabarani katika miji yote. Leo hii ukifika Dodoma, ukienda Mbeya, ukienda Tabora, ukienda Musoma, kokote unakopita. Lakini angalia uwekezaji mkubwa tunaofanya katika jiji la Dar es Salaam kupitia mradi wa DMDP, zaidi ya shilingi bilioni 660 tunatumia pale. Dar es Salaam ya mwanzo sio Dar es Salaam ya sasa. Huu ni uwekezaji mkubwa tunaendelea kuifanya. Maeneo ya vijijini tunaendelea jinsi gani tunaenda kufanya kazi kubwa inaendelea kufanyika. Lakini hata hivyo tunafahamu kwamba changamoto kubwa hasa kwa mfano mwaka huu mvua nyingi imenyesha, imeharibu miundombinu yetu. Lakini kazi ya serikali bado inaendelea. Lakini ukiangalia katika bajeti ya mpango wa mwaka huu sasa tunaenda kufanya nini? Tunaenda kufanya licha ya kufanya uwekezaji mkubwa katika maeneo yote, tutaenda kushughulika vile vile na maeneo ya kimkakati kwa ajili ya wakulima kutengeneza barabara za lami kwa ajili ya kusafirisha mazao muhimu.
Maeneo ya kimkakati Kwa ajili ya kuwasaidia pia wakulima. Tutarudi kuendelea na wewe hapo baadaye hii leo, na kwa sasa basi tutazame maoni ambayo yametumwa na mtazamaji kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Tukianza na Francis Masud anasema TAMISEMI ina dhamana kubwa katika kufanikisha yote yanayoihusu. Jambo la msingi ni usimamizi wa fedha zote na ukamilishwaji wa miradi yote kwa wakati. Tutarajie makubwa katika sekta ya elimu na afya kiujumla. Vile vile tunayo maoni mengine kutoka kwa Ramadhani Zuberi wa Mombasa, Kenya. Anasema kiukweli TAMISEMI ndio jukumu kubwa sana, ikiwemo elimu, afya, watendaji wa vijiji. So endapo bajeti itatumiwa kwa umakini wa hali ya juu, basi tutarajie mambo makubwa sana. Vile vile tukienda kwake Francis Masud, tutazame pia maoni yake. Maoni mengine ni kutoka kwa Jovain Vanjov wa Dar es Salaam, Tanzania. Hii itasaidia sana kwa wananchi kuwa karibu na vituo vya afya ili wapate matibabu na kuendelea na shughuli za kujenga uchumi wa Tanzania. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kututumia maoni mbalimbali, na niende kwake Lucas Isdori wa Dar Tanzania. Kiukweli bajeti ya TAMISEMI inabeba mambo mengi ya msingi, ikiwa inahudumia walimu, wanafunzi, madaktari, waganga wafawidhi, watendaji wa vijiji. Moja kati ya wizara nyeti sana kwa taifa letu. Wananchi waendelee kuwa na matumaini juu ya wizara hii endapo bajeti yake itapitishwa vyema. Wananchi pia wanatambua majukumu ambayo yanafanywa na TAMISEMI. Na pengine tuangalie swali hili moja sasa. Tunajua sasa janga la dunia ni corona na vituo takriban 182 vimetengwa chini ya Wizara ya TAMISEMI kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wale ambao wanaweka katika karantini ili kupima kupitia katika hatua zote muhimu. Unazungumziaje hili ama unalitathmini vipi hili?
Kwanza tuseme kwanza hili ni janga kubwa limekabili dunia, lakini tushukuru sana uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anapotuongoza katika swala zima la kuhakikisha jinsi gani tunafanya maandalizi ya kutosha katika janga hili. Na ndio maana katika maelekezo, najua sisi ni wizara pacha na dadangu Ummy Mwalimu, Wizara ya Afya. Ndio maana eneo letu sisi tuliamua kutenga vituo 182 kwa ajili ya kuhakikisha wale ambao wataonekana ambao wana changamoto mbalimbali wataweza kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba ni swala zima la maandalizi. Nashukuru sana swala zima la uongozi linaloongozwa na Wizara ya Afya, hivi sasa tuko vizuri. Na ukiangalia ukipima dunia kwa ujumla, hili ni tatizo kubwa sana. Na Tanzania sio kisiwa cha kujitenga. Lakini nina imani kwamba kwa sababu kwa jinsi tumeviratibu vizuri, na leo nashukuru sana wakuu wangu wa mikoa kiasi kwamba kila muda tunapeana taarifa jinsi gani maendeleo ya maeneo mbalimbali. Ukiachia hivi vituo tulivyovitenga, sasa hivi tumehakikisha kwamba tumepeana baadhi ya hostel pamoja na hoteli ambazo Wizara ya Afya baada ya kunani kwa sisi kubaini watu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuweka katika karantini. Tumeona katika hosteli yetu ya Mabibo, hosteli yetu hapo, hosteli zetu hapo za chuo kikuu, ambao watu ambao wameshaanza kuweza kupelekwa pale katika karantini. Hii ni juhudi kubwa inaendelea kufanyika katika maeneo yetu, ambayo mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutavuka salama katika janga hili kubwa.
Asante sana, tutarejea kuendelea na mazungumzo hapo baadaye. Mtazamaji wa TBC Ardhio, nilikuwa nikizungumza na waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo moja kwa moja kutoka Dodoma. Leo hii imewasilishwa bajeti yake akiomba shilingi trilioni takriban 7 kwa ajili ya kusaidia katika maeneo mbalimbali, na wizara hii inamgusa moja kwa moja mwananchi. Twende kwenye matangazo kisha tutaendelea na TBC Ardhio. Usiende popote, baki nasi.